Dada Jenifer, karibu sana.
Asante. Kwa majina naitwa Jenifer Isaac. Nimetokea Mwanza.
Wow. Umetusikia wapi?
Mimi nilikuwa nakufuatilia sana katika TikTok.
Ehe, niambie kipi kikakugusa, nikakugusa wapi mpaka ukasema hey, ngoja mimi udada nimfuate huko aliko eh?
Yaani sehemu ambayo ulionigusa, kuna dada mmoja anaitwa Rose.
Uh-huh. Uh-huh.
Yule dada alipitia changamoto nyingi sana.
Uh-huh. Mhm.
Akaniomba ushauri.
Mhm.
Naona akiwa amemaliza form 4.
Mhm.
Katika kuniomba ushauri, nikamwambia kwamba we bado binti mdogo sana, upaswi uruke huku vijana huku vijana, ungekaa sehemu moja tu ikakuwekea msimamo mmoja wa maisha yako.
Mm. Mhm. Mhm. Mhm.
Akasema sasa, maana mimi na watoto ni mama P
Okay, wangapi? Una watoto wangapi?
na mapacha wawili,
Okay, wana umri gani?
miaka 11.
Ah, wakubwa. Mbona unaonekana mdogo sana?
Nimewazaa nikiwa binti mdogo.
Okay. Mwanza si unajua tena? Mwanza mjambo, ehe.
Unaona, nikamwambia mimi ningependa umfuatilie yule dada Joyce anayetoa ajira za wadada.
Ehe. Mm. Mhm. Okay.
Hapo ndio utapata msimamo wako wote wa maisha.
Ehe.
No, sasa siku na siku tena na peruzi ndo namkuta yule dada ukiwa unamuoje.
Kweli? Wow. Ehe.
Ulikuwa ukimuoji, alikuwa anaitwa Rose Msema.
Ehe. Rosie. Ehe.
Na sasa katika kumuoji akawa ametoa na nanili, akasema kwa mimi napenda sana mambo ya urembo.
Rosie tena nahisi alikaa kiti hicho hicho ulichokaa.
Kama unampata mweupe.
Ndio. Yeye akasema yeye hana simu kubwa ila kuna dada alinielekeza hapa. Si ndio?
Basi huyo dada mimi tulikuwa naye jirani.
Ndio, alisema hivyo hivyo. Akasema mimi nilikuwa sina simu kubwa ila kuna dada jirani yangu aliniona tu pale, anaona sina kazi, kwa hiyo ndio akanielekeza habari zenu, ndio maana nimefika hapa.
Ni kweli.
Kwa hiyo ndio wewe. Wow.
Ndio mimi.
Ehe.
Na mimi nilikuwa najishughulisha na biashara ndogo ndogo.
Mhm.
Ila baadaye nikasema umri nao unakwenda, acha nitafute pesa niweze kutengeneza mtaji.
Aha, kwa hiyo kwenye biashara ndogo ndogo shida ni nini?
Biashara ndogo ndogo nakutana na changamoto. Kuna mwingine anakudharau, anaweza tu akachukua.
Mhm.
Mimi nimeanza biashara ya mkaa.
Aha.
Mtu anachukua tu mkaa hakulipi.
Kwa nini? Si unachukua hela kwanza kabla hujampa mkaa?
Unaweza ukampatia, unaona, lakini ndio hivyo hakulipi.
Aha. Jamani, inabidi ubadilishe na we style ulivyoona hivyo. Sasa hivi kama unarudi kwenye biashara, usifanye biashara ambayo unampa mtu bidhaa yako afu atakulipa baadaye. Hakikisha kwanza mtu anakupa hela kwanza, si ndio? Unaweka tu miskopeshi. Umeelewa eh? Na wanawake wengi wamepoteza hela kwenye hizi biashara za mikopo hizi za wengine wanaokopesha sijui nguo, vijora, madera. Yaani wengi wanapotezaga hela. Hiyo sijui, lakini yani sio biashara ambayo mi binafsi siwezi kwa kweli. Mi biashara zangu unalipa kwanza. Yaani muamala unasoma then ndio nakupa huduma. Kwa hiyo sasa biashara mkaa imekufa.
Biashara ya mkaa niliacha ni muda mrefu. Nikawa nimekaa tu.
Mm.
Ila nikawaza, nikasema mbona Rose alitoboa.
Mhm. Ehe, ukamkumbuka Rose sasa.
Acha na
Ehe.
nikasema acha na mimi niende nikatimize ndoto zangu.
Ndoto zako. Wow. Wow, karibu sana dada Jenifer. Kwa hiyo sasa hivi unatafuta kiasi gani cha mtaji?
Asante. Sasa hivi nikipata mtaji, maana mwenyewe napenda urembo wa kusuka.
Ehe, wakati wewe mwenyewe hujasuka.
Nilikuwa nasuka, sema nilifiwa na mama.
Ah, ndio ukanyoa.
Nikawa nimekata. Sasa hivi ni miezi kama 6 iliyopita.
Oh. Okay, pole sana mama ametutangulia lakini sote njia ni yetu moja, si ndio?
Ndiyo. Kwa hiyo mimi napendelea sana mambo ya urembo, kusuka, upambaji.
Okay. Okay. Sawa, ndio biashara ambayo unataka uje ufanye baadaye.
Baadaye ndo na malengo ya huo mtaji.